Kwa hiyo baba, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Shangazi Joyce ndio yuko nyuma ya kila kitu na ndio aliyesababisha kila kitu mpaka wewe ukawa mahututi, na ndio maana Sharon alichukua jukumu la kuuza nyumba tukamfukuza, na pia ndio maana yuko gerezani. Marco ndo aliyemkamatisha mpaka akapelekwa gerezani. Baba, sisi hatukutaka uyatambue hayo kutoka kwa mtu mwingine, lakini tulitaka tukwambie. Tulikuwa tunasubiri uweze kupona, kwa sababu tulikuwa hatutaki kukupatia stress ambazo zingepelekea wewe labda ukapata shida nyingine. Baba, sisi tunakupenda sana, na ndio maana tumekuwa tukikupigania kwa kila hali baba yetu. Tulikuwa tunatamani uweze kurudi na uweze kumwonyesha shangazi kwamba hicho kitu ambacho anakitengeneza hakiwezi kutokea, hauwezi kuondoka katika mikono ya hii dunia ama uso wa hii dunia kabla Mwenyezi Mungu mwenyewe hajataka wewe uweze kuondoka. Ni hivyo tu baba yangu, na sio tulikuwa tunakuficha.
Yaani dada yangu ambaye niliamua kujitolea na kumsaidia kwa hali na mali, leo ananigeuka kwa sababu ya mali ambazo nimezitafuta mwenyewe, mali ambazo nimepambana mwenyewe mpaka zikawepo hapa. Nimemsaidia mambo mangapi? Joyce nilimtoa kwa mume wake akiwa anampiga kidogo amuue. Nimemsaidia watoto wake tokea yani wakiwa wadogo, Flora kikiwa kidogo nimekichukua, huyu Rose ndo akiwa kabisa ananyonya. Nimemsaidia dada yangu nikamkuzia watoto wake, lakini leo ananilipa fadhila za kutaka kuniua. Kweli kabisa, Joyce inabidi akutane na mimi, inabidi nimtolee yale yote ambayo yako ndani ya moyo wangu. Haiwezekani aweze kunitendea mambo ya unyama kiasi hiko. Na mlifanya vyema watoto wangu, mlisimama kwa ajili yangu. Yaani Joyce amefanya kitu kibaya sana, kibaya kuliko maelezo, na sikujua kama angeweza akafika mbali kiasi hicho. Hata kipindi kile cha Marco yawezekana ni
Hata sisi tuliwaza hivyo baba, na ndio maana tuliamua kuchukua maamuzi, kwa sababu tusingechukua maamuzi angeendelea kutuumiza. Aidha aliyekuwa anafuata ni mimi ama angemuumiza mdogo wangu Sharon, alafu ingekuwaje? Ina maana wote tungeenda hospitali, ingekuwaje? Anachoonekana shangazi Joyce anachokitaka ni ile kampuni, anahitaji pesa na pesa haziji namna hiyo. Labda tungeungana naye tukashikana naye, angekubali akatupenda kama ndugu zake, leo hii asingemkuta haya aliyomkuta. Lakini shangazi Joyce ana roho ya kikatili, ana roho ya kinyama, sio tu kwa sababu hajawahi kunipenda mimi Sara, hapana. Lakini shangazi Joyce kama anaweza kukufanyia wewe baba ambaye umemfanyia mambo yote hayo na ameshasahau wema wako, mimi ni nani? Sijafanya chochote kile, na mimi nimekuwa ndo yani ni kama takataka katika maisha yake. Anatamani hata nife leo hii. Angeweza kunifanya nini? Shangazi Joyce sio mtu mzuri hata kidogo. Naona sasa umeamua kurudi nyumbani kwako baada ya kwenda kukitembelea kile takataka kule shuleni, si ndio? Si ndio mke wako yule ambaye umeamua awe mke wako, na ndio maana unanifukuza, unataka Maua niondoke. Unafikiri nitaondoka kirahisi rahisi tu hivyo kwa sababu ili uweze kuja kuishi na kile kitakataka? Najua kabisa wewe una nyota ya wadada wa ndani, kwa sababu mimi ni mdada wa ndani. Huyo ambaye unayemsema, huyo ambaye unayemsomesha naye ni mdada wa ndani. Huyo ambaye uliyezaa naye, uliyembaka, alikuwa mdada wa ndani. Sikiliza nikwambie Chris, katika macho yangu hautajakaa ufanye kitu kama hicho, na Maua sitokuachia ufanye kitu kama hicho. Nimekufuatilia na nikaona umeenda kule shule. Unafikiri sijakuona? Unafikiri Maua nitakaa tu hivyo? Chris, kuna kitu unanitafuta. Nakwambia kuna kitu unanitafuta. Uliwahi kunipa pesa yako hata shilingi 100? Uliwahi kunipa hata ndururu moja? Nikuulize tu, mimi nilikuwa nina makosa gani? Mimi nilikuwa nina shida gani? Mbona hujawahi kunitunza kama mke wako? Unatunza watu wengine, si ndio? Sasa nitakusaidia.
hivi. Nikuulize wewe mwanamke, una akili timamu? Una akili timamu? Kichwani kwako kuko sawa sawa? Mimi nilishakwambia wewe ni mke wangu. Ulivyoamua kulala na wanaume tofauti tofauti ndani ya nyumba yangu, ndo siku ulipojivua kuwa wewe ni mke wangu. Nimeenda kumsalimia, halafu unataka kufanyaje? Fanya kitu chochote utajua, utatambua kwamba mimi Chris ni mtu wa aina gani. Maua, sijawahi kukukung'uta, nimewahi hata siku moja sijawahi kukupiga. Unasikia eh? Sasa hivi naona unataka kunipanda kichwani. Usinipangie namna ya kuishi na usinipangie natakiwa nikae sampuli gani. Wewe sio mwanamke wangu eh? Una waume zako wajomba, aka wajomba eh? Sasa sikiliza nikwambie Maua, hutoniambia ni nini cha kufanya, ni wapi pa kuenda na nani wa kumsalimia. Hata niamue na kuja na wanawake 30 ni wa kwangu mimi Chris. Na usifikiri kwamba mimi nina utovu wa nidhamu kama ambavyo uko nao. Kama hujajali katika nyumba hii ndio ambayo tunakaa na watoto wetu, na ukaja na wanaume ya tofauti tofauti, utaniambia nini sasa hivi? Huna nidhamu.
Huna adabu, mwanamke mwenye tamaa, unatamani vitu ambavyo huna uwezo wa kuvipata. Maua, na kujua vizuri, kwa sababu mimi ndo ambaye nilikuleta hapa na nikakubadilisha maisha ukawa hivyo ulivyo. Hao wasichana wa ndani wana tofauti gani? Ni binadamu. Kufanya kazi za ndani ni kama tu kazi nyingine, eh? Ni kama umeajiriwa katika kazi nyingine, ndugu yangu, kama ulikuwa ulijui hilo. Maua, akili yako ni akili finyu sana, finyu na ndogo, na utabaki katika maisha hayo. Na hao wanaume tu, ngoja nikupe ushauri. Kwa sisi wanaume waga tunajua kuangalia yupi ni mwanamke wa kweli na yupi ni mwanamke wa uongo. Unafikiri kuna mahali popote ambapo watakupeleka? Maua, utakuja kuniambia Chris, nitakuwepo hapa, na kama sitakuwepo hapa nitakuwepo sehemu nyingine. Tutakutana tu. Milima haikutani, binadamu hukutana, na nitakukuta katika kilio kizito sana. Mshenzi mkubwa wewe.
Unasema nini wewe? Unasema nini Chris? Unasema kitu gani? Eh? Ulivyoenda huko gerezani ulitegemea Maua niwe na nani? Eh? Unajua mimi ni binti, bado ninahitaji vitu. Eh? Unategemea Maua ninaishi hivi? Chris, unakaa hapa unanitishia, unanitishia, unanitishia na iko kitakataka. Unajua ninaweza nikakipoteza katika hii sura ya dunia dakika moja tu, dakika moja tu nikipatiwa. Chris, sikiliza nikwambie, hujawahi kunitisha na nilisema katika hii nyumba sitaondoka, nakwambia kabisa. Na kama unapanga kunifukuza uje uishi hapa na kile kitakataka chako, hautoishi nacho hapa. Na kuhakikishia Chris, nitasimama hapa na nitaona wapi ambapo mtaelekea, na nitakifanya yani katika hii dunia kitajutia kila kitu ambacho kimewahi kunifanyia. Wewe ni mume wangu, ni umenizalisha watoto. Ni nani ambaye ameniharibu? Ulinioa nikiwa na watoto, nilikuwa sina mtoto hata mmoja, alafu ukanizalisha watoto wawili. Leo unataka kunifukuza, niende wapi eh? Yaani nikikutana na wewe natamani nikusabue vibao kila wakati, kwa sababu wewe ndo chanzo cha matatizo yote haya hapa. Alafu nasikia hata Joseph mwenyewe akufa. Joseph yuko hai na amerudi, yuko nyumbani kwake. Kumbe wale watoto walimsafirisha wakampeleka nje. Ukawa unaniambia Joseph yuko kwenye chumba maalum. Chumba maalum, chumba gani maalum eh? Yaani ulishindwa hata kupiga hesabu zako za haraka haraka, ukapelekwa pelekwa kama msoka, halafu umenisimamia hapa kama vile ni mtu wa maana amesimama hapa, kumbe ni mjinga mtupu, mjinga mmoja tu. Hivi nikuulize we Marlene, ulitumwa uje unikamatishe? Ulitumwa uje unilete hapa gerezani? Unajua kama sio wewe mimi ningekwepo huko uraiani natembea kifua mbele na ningeweza kutekeleza mambo yangu mengi sana, lakini wewe kwa sababu haukutumia akili na hicho kichwa chako utasema bondia, bondia ambaye amepoteza njia baada ya kupigwa sana eh? Hivi Marlene, ulinikosea unajua.
Shangazi, wewe ndo umeniingiza katika matatizo yote haya. Mimi wala hata nisingeingia katika hili gereza kama wewe hukunituma nikawa mshirika wako. Angalia sasa maisha yangu shangazi yanavyoishia hapa. Cha kupata ambacho nilikuwa nakihitaji shangazi sijakipata. Marco yuko nje anaenda kumwoa yule mwanamke wake, na mimi niko hapa gerezani natumikia kifungo kwa sababu yako shangazi. Nilikusikiliza, lakini bado kila wakati unaponiona unanipiga na kunilaumu. Shangazi, hayo sio makosa yangu. Sisi sote tulikosea. Wewe kama ulikuwa unahitaji mali ungezungumza na kaka yako, na mimi ningemfuata Marco na kumwambia kwamba mimi nampenda. Nisingefanya yale ambayo nimeyafanya. Nimepoteza kila kitu shangazi. Bora hata wewe umezeeka na una watoto, mimi bado nina umri mdogo, sina hata mtoto, sina hata familia shangazi, na leo hii umenikamatisha, niko gerezani. Wewe unaona kwamba mimi nafurahia? Shangazi, umenisababishia matatizo makubwa.
Hivi wewe umechanganyikiwa eh? Umechanganyikiwa? Mimi ndo niliyekuingiza katika matatizo, ulijiingiza mwenyewe kwa tamaa zako. Unamtaka mtoto wa tajiri, si ndio? Ulikosa wanaume wengine mpaka ukawa unamfuata Marco, na mimi nilikutumia kwa sababu nilikuwa nataka kazi zangu ziweze kwenda vizuri. Kwa hiyo sio mimi ambaye nilikuingiza huko, ulijiingiza mwenyewe. Tena utoe laana zako hapa, mwenda wazimu mkubwa wewe. Hivi unafikiri eti kwamba utaniambia mimi Joyce ndo nakuonea huruma? Nikuonea huruma kwa sababu gani? Tamaa zako ndo ambazo zilikuponza. Kulikuwa kuna wanaume wengine eh? Mpaka ukamkimbilia kijana wangu Marco ha? Sikiliza nikwambie, hapa ulipojiingiza umejiingiza kwenye matatizo, na ni lazima ujinasue mwenyewe. Wacha kuwabebesha watu mzigo ambao umeubeba mwenyewe. Ehe, we Rebeka, ulienda wapi? Ulienda wapi? Ehe, nimekuangalia angalia nje hapo, mlinzi akaniambia kwamba umeondoka ukaniacha mwenyewe. Yaani Rebeka wewe, alafu ukija unaanza kunidanganya nikupe hela ya kitumbua, nikupe hela ya mandazi, sijui nikupe hela ya kitu gani.
Kumbe wewe tu unakuwa na vitu vyako. Rebeka wewe, yani mwangalie kwanza. Yani unaniacha mwenyewe alafu unakuja unaniita bosi mtoto na unanidanganya danganya nakupa pesa yangu. Sasa hivi sikupi pesa yangu, wewe unaniacha mwenyewe. Naongea mwenyewe tu huku ndani, najipigia hadithi mwenyewe, nacheka mwenyewe. Wewe unakuwa tu umeenda zako huko, umeenda kutembea. Sijui unaenda kwa nani hata. Umepata marafiki wengine? Dada Rebeka, usipate marafiki wengine ukaniacha huku ndani mwenyewe. Mimi naogopa wakati mwingine unaniachaje? Au niende zangu kwa shangazi yangu nikakae ofisini kwake.
Ah, bosi mtoto na wewe. Si nilienda kumuua mchawi mara moja. Kuna mchawi ambaye alikamatwa hapo mbele hapo. Mimi si nikaenda kumuua huyo mchawi. Eh? Unamkumbuka yule mamangu mdogo ambaye tulikuwa tunakaa naye hapa, alikuwaga mchawi mchawi hivi. Alikuwa ameolewa na babako. Wewe ulikuwa unamuita sijui jina gani, sijui jina gani tena yule. Mama Witch Doctor, Witch Doctor. Sasa si mchawi hapo. Si nikaenda kumuua. Yaani hapo nimemwacha anakufa taratibu. Yaani mimi namwekea tu sumu. Sasa si nilikuwa nimeenda kuwasaidia kazi. Hujui kwamba angewaua. Ndo maana mimi nimerudi sasa hapa. Niambie, bosi mtoto. Bosi mtoto na wewe unaogopaga, unaogopa nini? Kwani huku ndani kuna vitu gani bwana bosi mtoto vitakavyo kuzuru? Si nimekupikia chai nikakutengea nikakuwekea pale mezani bosi mtoto. Sasa kwa nini uninyime hela? Bosi mtoto, sikiliza nikwambie, wewe ni rafiki yangu na mimi sitaki marafiki wengine. Mimi nawaua wale watu wabaya.
Rebeka, hatutakiwi kuua. Ukiua utaenda jela. Mama Witch Doctor alikuwa ananipiga. Mama Witch Doctor. Namchukia mama Witch Doctor kama kitu gani? Sasa umemuaje? Umempa sumu gani? We Rebeka, kampe maji, usije ukamuua. Shauri yako nakwambia, watakufunga. Oh, Rebeka, kumbe wewe ni muuaji. Mimi nilikuwa sijui hata kama wewe ni muuaji. Ningejua wewe ni muuaji ningemwambia shangazi yangu kwamba mweke mbali Rebeka, sije akaniua na mimi. Umemuua mama Witch Doctor? Hata kama ni mbaya haturuhusiwi kumuua. Wewe unauaje Rebeka? Rebeka, nakuja kumwambia baba umeua, na shangazi umeua. Yaani amelia kabisa wanavyokufaga. Wewe ushai kuonaga vyura wanavyokufaga?
Ah, bosi mtoto na wewe, nimemuua tu kwa maneno. Si unajua maneno. Hey, nimempelekea maneno ya asidi. Yatamuua huko mbele ya safari. Bosi mtoto na wewe, punguza basi makasiriko. Yaani bosi mtoto kila wakati unakasirika, unashikwa na hasira. Ah, bosi mtoto na wewe, ya hizo ni lugha tu unazungumza zungumza. Si unajua mimi ni dada yako Rebeka, nimekula chumvi nyingi zaidi yako. Ndio maana sasa nimekwambia nimemuua, ila nimemuua kimaneno. Usimwambie baba yako bwana, usimwambie shangazi Kipusa. Ah, atajua kwamba mimi naendaga kule kumuona mamdogo. Unajua shangazi Kipusa mpendi mamdogo. Mamdogo kwa vituko vyake ambavyo alifanya. Kwa hiyo usimwambie. Haya, twenzetu jikoni.